Timu ya taifa ya ndondi almaarufu Hit Squad ilirejea nyumbani leo baada ya kushiriki mashindano ya Bara Afrika mjini Yaounde nchini Cameroon. Kocha mkuu Musa Benjamin amesema kuwa mabondia hao sasa wataangazia michuano ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki mwezi Septemba mjini Dakar nchini Senegali.
One, two, three.
Timu ya taifa ya ndondi almaarufu Hit Squad ilirejea nyumbani leo baada ya kujinyakulia nishani saba za shaba kwenye mashindano ya Bara Afrika mjini Yaounde, Cameroon. Kenya iliorodheshwa katika nafasi ya 17 ikilinganishwa na mwaka uliopita ambapo Kenya iliorodheshwa katika nafasi ya 12 mjini Maputo nchini Msumbiji. Washindi wa nishani za shaba walikuwa Peter Abuti uzani wa heavy, Robert Okaka uzani wa light, David Karanja uzani wa light, Elizabeth Andiego uzani wa light heavy, Christine Ongare uzani wa minimum, Shafi Bakari uzani wa bantam na Amina Madha. Mabondia hao sasa wataangazia michuano ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki mjini Dakar, Senegali mwezi Septemba.
Tumekuwa disappointed kidogo, manake hatukuweza kupata yale medali ambazo tulikuwa tumetarget ambao ilikuwa ni gold. Tulikuwa tuna matumaini kwamba tungeweza kupata kati ya hayo semi final saba tunaweza kupata finalists na baadaye gold medalists kama watatu au wanne, lakini kwa ajili ya mambo tofauti tofauti hatukuweza kupata medali hayo.
Tumejituma, tumefanya vile tuwezavyo, tunajivunia tumepata bronze na but tunatumaini tunaweza fanya more better, so ni kurudi tu na kuzidi ku work hard. Najua the next tournament ambapo tunaenda kujitayarishia itakuwa qualifier, so tuko na muda kidogo wa kusharpen mistakes zenye tumekuwa nazo katika huu mchezo.
Hit Squad ilinyakua nishani tatu za fedha kwenye makala yaliyotangulia ya mashindano ya Bara Afrika mjini Maputo, Msumbiji.